Nyumba kumi is a Swahili word. In English inasema 10 what? Household. Niko Nairobi. Ya kwanza, rais ako sawa kuita nyumba kumi. Tukiangalia under administrative ya Kenya yetu, first and foremost, what are the functions of nyumba kumi? Nyumba kumi is a Swahili word. In English inasema 10 what? Households. These are the people wenye tuko nao kwa grassroots kwa mambo za security number one. Wao ndo tunazanga na wao. Number two, any information before tuende kwa polisi, wao ndo wanafanyanga nini, tunaanzanga na wao. Tuko na, I want to state almost four functions of the nyumba kumi. Ndiyo sasa upate jibu kulingana na venye rais wetu amefanya nini, amefanya. These people, they share informations to the national nini police. These people, they do something called conflict resolution. Tukipigana hapa, wao ndio wanafanya nini, wana resolve hizo ma problems kabla zifike wapi. Right now tuna complain of goons. Goons tunashingi nao kwa manyumba zetu, maeria zetu. Manyumba kumi, hiyo ndio kazi yao sasa. Kudetect huyu mtu anaonekana kama ni goon. Alafu achukue hiyo information ape nini au mapolisi. So our President Ruto kuita nyumba kumi, it's all about security matters. The president can call anybody at any time. And for your information, that is the functions of those people. Right now, there's a problem of insecurity in this country. So the president has to start with the grassroots people, nini security agencies, of which ni nyumba kumi. Asante.